Ni aje, ni vipi ebana? Kwanza leo ni siku nzuri sana, ni Novemba 4, 2022. Tunawashukuru sana Sony Music pamoja na Rockstar Africa wametuwakilisha vizuri sana. Shughuli hii inakuwa nzuri kwa sababu yao, wanasimamia kila kitu, na mbele yetu tuko na Omary Nyembo, Ommy Dimpoz, mwimbaji star kutokea kwenye Bongo Flava, na kusanyiko hili linahusu habari kubwa sana ambayo inamhusu yeye na sisi pia na industry, kutuletea albamu yake ya kwanza. Yaani pamoja na kumsikia Ommy Dimpoz miaka yote, taifa halijawahi kunufaika na albamu yake hata moja. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza tuko na Ommy Dimpoz bwana, anatuletea albamu yake. Karibu sana mzee baba.
Bana, nashukuru sana na nimefurahi sana na nikaona si vibaya kuongea na waandishi, na kwa sababu mwisho wa siku kwenye haya yote tuliyofanya, watu wa mwisho tunaowategemea sasa kupeleka ujumbe na kufikisha ujumbe ndo hawa ambao wawakilishi hapa kupitia media mbalimbali.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo nikaona si vibaya tusiishie tu kupost kwenye mitandao na nini kwamba album imetoka, lakini lazima tupige story mbili tatu, na nikasema tutakuwa huru, amini watu watauliza maswali ambayo chochote wanachojisikia kuuliza.
Okay. Safi sana. Kesho una tukio. Leo umezungumza na waandishi wa habari, lakini kesho una tukio ambalo ndio uzinduzi wenyewe.
Yes.
Umeplani inakuwaje kabla hujaanza kwenye details za album?
Kesho tuna launch rasmi na itakuwa weekend ndefu kidogo kwa sababu tutaanzia hapa hapa Johari Rotana ambayo tutafanya kesho itakuwa ni invitees only. Nimealika watu mbalimbali, utaongozwa na Mheshimiwa Rais mstaafu Dr. Jakaya Mrisho Kikwete ndo kama mgeni wetu wa heshima au mgeni wetu rasmi, lakini tutakuwa nimealika baadhi ya mabalozi na mawaziri na wanasiasa. It's a corporate event kwa ajili ya kesho, lakini baada ya hapo tutakuwa na after party element pale, tutajimix watu wote, maana unajua kesho Rotana, okay, ukumbi ni mkubwa, lakini hauwezi kutosha watu wote ambao pengine wanatamani kumuona Ommy, na kwa muda mrefu sija perform.
Okay.
Lakini pia baada ya kesho, kesho kutwa Jumapili, nawaalika washikaji wote, tena kama nyinyi waandishi kiingilio nitawalipia mimi kidimbwi. Kwa hiyo na kidimbwi sio lazima uje na kamera, wewe njoo tu ule nyoka, umenielewa.
Ale maisha. Sawa.
Kwa hiyo Jumapili tutamalizia kidimbwi, lakini kwa hiyo tutaanzia hapa, after party tutapiga element, alafu tutamalizia kidimbwi.
Okay, safi sana. Dedication ndio jina la album.
The album.
Dedication the album. Kwa sababu gani Dedication?
Kiukweli maisha yangu kiujumla nimekuwa mtu ambaye na dedicate kwenye kila jambo, na pia ni dedication kwa mashabiki zangu ambao wamekuwa na mimi kwenye ups and down, na kama unavyojua tumepitia mambo mengi, mitihani mingi, na nakumbuka interview ya mwisho kubwa kama hii ya online tulifanya mimi na wewe pale.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo nikaona si vibaya kwa sababu ukiangalia album ina ngoma 15 lakini hakuna nyimbo ambayo specific inaitwa Dedication. So niliamua kutafuta jina ambalo litaendana na kile ambacho watu wamekuwa wanakisubiri, kwa sababu wakati mimi naingia kwenye mziki soko la album ndio lilikuwa limekufa. Unakumbuka zamani ilikuwa wasanii wanauza sana album, yani wanagonga sana kopi.
Copy wanagonga.
Kipindi kile wasikia kwa mamu, watu wanagonga kopi, kina Juma Nature album ya Ugali, sijui kina Wakongwe, kina Lady JD, kina Mr.
Yeah.
Two, kina Professor J. Yani kuna watu walikuwa ukisikia unasikia, siku moja nilikuwa nasikia story moja ni kwamba kina profesa wanaulizana kabisa, bwana, kama albamu ya Gosi Wakaya inatoka, ngoja kwanza mimi nisubiri, yani msisumbuane sokoni.
Yeah. Yeah.
Lakini sasa wakati sisi tunaingia, ndo mifumo inaanza kubadilika, matumizi ya kutumia hizi cassette yameanza kuondoka, yanakuja mambo ya CD. Sasa alipoingia mfumo wa CD ilikuwa watu wanafyatua sana CD. Unakumbuka unaenda barabarani, mimi kuna siku moja nashusha hivi, jamaa anauza CD ananiambia, "Eh bana, albamu kuna hii album mwanangu nayo na ngoma kibao kina Ommy Dimpoz nani." Mimi namuuliza, kwa hiyo Ommy Dimpoz naye yupo? Babu ametoa chuma chake juzi. Kwa hiyo sasa kipindi kile mfumo ulivyoharibika, kila mtu akawa akijaribu kutoa album ina fail, haifanyi vizuri kwa sababu watu wana access ya kudownload sana. Sasa hivi mfumo umerudi tena wa kidigitali kwamba unaweza ukauza album, sio tena mambo ya CD siku hizi, kwamba mzigo ukitoka watu wana download tu na nini, platforms zimekuwa nyingi. So hiyo ndio ikaona kwamba kuna umuhimu wa kutoa album, kwa sababu huwezi ukawa msanii umekamilika hauna album, na hilo swala lilikuwa linanitesa kweli. Unakutana na mtu nje au wapi anakuuliza, "So are you artist?" "Yeah." "So where is your album? Where can I get your album?" Utaanza tena uambie story, unajua nilivyoingia kwenye mziki si ah. So nikawa nawaza mawili, inabidi nifanye album pia for my profile na kwamba ni msanii ambaye nimekamilisha nguzo kama msanii kwamba na album, lakini na maana ilikuwa na room ya kufanya hata EP tu, ngoma kadhaa, kisema acha nifanye album, mambo kama ya EP nini anaweza akaja baadaye.
Haiwezekani.
So hicho ndo cha kwanza nilizingatia.
Okay. Sony hawaja kupush kuhusiana na album?
Yeah, of course, kwa sababu tulivyosaini deal, moja ya vitu ambavyo walikuwa wananipusha tulikuwa 7 kila siku, bana Ommy, you need to have an album, kwa sababu mwisho wa siku hata Sony huwezi tu ka, maana kuna style nyingi, ujue hizi labels sometimes wanaweza mkasign hata single tu, a single deal. Kama wakiona nyimbo yako ina potential wanaweza wakasign na wakaisimamia. Unaona kama manyimbo kama yale Jerusalema. Sasa nyimbo kama ile mtu anaweza akapata ile a single deal ili wasimamie duniani kote na kukuwa downloaded, wana collect na nini, wanakupa percent yako. Kwa hiyo mimi nilisign kama two album.
Okay.
Yeah.
Sawa, na album inatoka lini?
Actually album imeshatoka, kwa maana album huwa inatoka Ijumaa. Kwa hiyo Ijumaa kwa wenzetu wanahesabia saa 6 usiku. Sasa unajua Bongo ukiposti saa 6 usiku utaonekana he bwana vipi unawapostia wanga nini na. Kwa hiyo in short, sasa hivi album iko tayari kwenye all digital platforms na kuna zile platforms zingine ambazo unakuta kudownload ni free, unaweza usiikute, sitapenda kutaja majina, lakini unaweza ukashangaa mbona huko haipo. Ukiona haipo ujue huko hakuna, yani ukiona huko msanii anufaiki. Kwa hizi labels kama Sony zinahakikisha albamu yako iko kwenye kila platform ambayo unaweza ukacollect chochote. So album iko huko, ina ngoma 15 na nimeshirikiana kama nilishare mwanzo na wasanii, kuna Fally Ipupa, kuna DJ Kerosene, yeye ni msanii mkubwa kutoka Cote d'Ivoire. Maana nilikuwa najaribu kuangalia soko pia la watu wanaozungumza Kifaransa, lakini pia kuna kwa hapa nyumbani kuna Nandy na Marioo, na pia kwa upande wa South Africa kuna DJ Maphorisa na DJ Kabza na Musa Keys na wale vijana Black Diamonds. Kwa hiyo yeah, nilikuwa najaribu kupata market tofauti tofauti.
Okay. Okay. So tukienda kwenye list kidogo ya ngoma ziko 15. Number 1 ni Marry You featuring Nandy, namba 2 ni My Queen, uko mwenyewe umesimama.
Yeah.
Namba 3 ni Ngolowane. Umesimama mwenyewe pia. Kuna Anaconda ndio umefanya na Black Diamond.
Yeah.
Alafu pia kuna Happy Birthday namba 5, Vacation namba 6, Moyo namba 7, Monbebe featuring Fally Ipupa. Namba 8 Wale Wale featuring DJ Kerosene.
Kerosene.
Alafu namba 10 ni Hasara Roho na Marioo na Musa Keys, Zekete, yuko na DJ Maphorisa na Kabza, hiyo ni namba 11. Goma namba 12 ni My Woman. 13 ni I Catch You featuring The Ben. Alafu namba 14 ni Mpela Mpela. 15 ni Magdalena featuring Julio Masidi.
Yeah, Julio Masidi ni producer mkubwa. Kama umesikia ile nyimbo oh, Jaja, lakini pia ni producer ambaye ameproduce karibia album yote ya Fally.
Yeah.
Kwa hiyo Mara nyingi sometimes producer anaweza akataka credit kama featuring.
Okay.
Kwa hiyo hajaimba, nimeimba tu ngoma yote mwenyewe, lakini yeye credit kama shavu lake wala so unajua sometimes deal anaweza kwambia okay, tutafanya hivi, tutafanya hivi, labda usilipe, lakini nipe featuring because naye anataka watu mfahamu.
Alitaka shavu lake. Eh. Mm. Okay. Na
Yeah, hususan kwa hizi nchi ambazo hafahamiki, lakini producer mkubwa kwa Ufaransa.
yeah. Okay. Nafahamu kwa kesho tutachambua ngoma moja moja.
Sawa sawa.
Na kwenye after party pia itakuwa amazing. Lakini leo tugusie ngoma chache. Kuna hii ngoma umefanya na Fally Ipupa. Actually ukiangalia moja kati ya posti zako ambazo zimepata insights kubwa ni ambao ulikuwa studio na Fally Ipupa.
Yeah.
Yeah, ilikuwaje mpaka ukampata Fally Ipupa?
Fally mimi namchukulia kama idol pia kwangu kwa sababu kuna yani nilikuwa najaribu kulinganisha history zamani, alikuwa yani nilikuwa namfuatilia na ni motivate kidogo kwa sababu Fally alikuwa chini ya Kofi na mimi nakumbuka nilikuwa chini ya Mzee Mnyama Kimzee Kigogo TID.
Mm. Yeah. Mhm. Yeah.
Kwa hiyo baadaye Fally akapata nafasi yeye mwenyewe binafsi akaendelea akawa msanii mkubwa, ndo alikadhalika nikawa na mimi.
Yeah.
Kwa hiyo nikawa nasikiza sana pia nyimbo zake yani. So one of my wish ilikuwa ni kufanya naye kazi.
Mhm.
So alipokuja hapa wakati wa tulikutana kuna time tulikutana Afrima kwenye Marekani ya kwenye Afrima tukaongea kidogo, lakini alipokuja tour hapa kipindi kile alipiga hii last time alipiga Dar es Salaam na Mwanza.
Mm. Mm.
Kwa hiyo Dar es Salaam sikubahatika kwa sababu niko kwenye issue ya BSS.
Yeah.
Kwa hiyo nikaenda show ya Mwanza. Actually nilikuwa tunaongea, kwa hiyo akaniambia, bana nikitoka Mwanza sitakaa Dar, nita connect ndege nitarudi zangu Paris. Kwa hiyo kama kuonana itabidi uje Mwanza. So ilibidi niende Mwanza.
Mhm.
Kwa hiyo tukaonana tukapiga story na nini, akaniambia bana sasa kulingana na schedule jinsi ilivyo, kama do you have any trip to Europe?
Mm.
Nikamwambia actually nilikuwa na trip ya Europe.
Mm.
Yeah. Kwa hiyo ndo nilivyokuwa Europe, tukakutana nikarekodi naye kwenye studio yake Paris.
Okay. Tough sana. Na imekuchukua muda gani kupata access ya kufanya naye kazi?
Sio sana, hajanisumbua to be honest.
Ajax.
Tumeconnect vizuri tu.
Okay.
Kwa hiyo tumefika siku ya kwanza tulipanga session studio, akawa na shida kidogo ya koma, yake alitoka show kwenye nchi hizi za I think Senegal somewhere.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo aliporudi basi tukapanga tena siku ambayo tena tumerekodi, kesho yake akawa anasafiri kwenda show nyingine. Kwa hiyo akaja akaibuka studio kila kitu pale.
Mm.
Faster tu tena akaniambia bana nataka kuimba na Kiswahili.
Mm.
So kwenye hiyo nyimbo pia ameimba na Kiswahili.
Okay. Okay.
Yeah.
Video iko tayari?
Sasa hivi ndo tunashughulikia issue ya video. Kwa hiyo nafikiri tunaangalia between kama kushuti Congo.
Okay. Mm.
Nilikuwa nilimwambia nilikuwa nataka tushuti like Africa.
Okay.
Kwa maybe kuna possibility ya kushuti lakini maybe itakuwa Congo.
Okay. Kuna wana umeishi nao humu ndani ambao wanatoka South Africa.
Yeah.
So inamaanisha ni amapiano kwa type of thing.
To be honest, hiyo Asara Roho ndo amapiano kwa sababu producer ni Musa Keys, ambaye ni Musa Keys.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo
Mm.
ndo tukafanya hiyo mimi, Marioo na Musa Keys kama producer, inaitwa Asara Roho.
Mhm. Mm.
Lakini Black Diamond wao hawafanyi sana amapiano, yani mziki wao haukai kama amapiano, it's not amapiano 100%.
Mm. Mm.
Lakini ni vijana ambao nilikutana nao South Africa back in the days, na walikuja actually kwenye set yangu, nilikuwa na shoot nyimbo yangu ya zamani inaitwa Achia Body.
Mm. Mm.
So walipokuja kwenye shoot, director alikuwa ananishoot video akaniambia, bwana, kuna wasanii hapa wa South Africa ndo wanataka wanajaribu wanafanya fanya game na nini bro, nataka kaa vipi upige nao picha au alafu pia wape shout out kwenye Facebook yao.
Mm. Yeah. Mm.
Nikamwambia haina noma, waje madogo kakaja yeah, mimi na mimi yo yo shout out to my boys Black Diamond, hata siwajui, lakini kwa heshima ya director.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sasa
Yeah.
kwenda mbele, director akaja siku moja akanitumia video, kaambia, "Ah, Ommy vipi, uko poa?
Mm. Mm.
Yeah. Unakumbuka wale madogo nilikuomba upige nao picha?"
Eh.
Nikamwambia, bwana saizi wametoa nini South Africa kwa wametoa album sio nini, yani ndio ina hit na album kubwa nini na nini.
Yeah.
Madogo gani? Akanitumia ile video ambayo ya Facebook. Nikamwambia bwana kweli. Alafu wao walikuwa wananishangaa mimi, wanasema inakuwaje una followers milioni 1? That time nilikuwa na followers milioni 1 Instagram, yani wanashangaa.
Yeah.
Shele.
Yeah.
Kwa hiyo wakawa wakubwa bwana kabisa, ndo wakati ile nyimbo Sama Umu Tini, nyimbo imehiti nini South Africa, kila sehemu wako wamepata matuzo nini. Ndo akaniambia bwana bro, kama vipi nini wewe brother yetu inabidi tupige ngoma. Kwa hiyo nikamwambia fresh. Kwa hiyo akanitumia ngoma kama mbili, tukafanya moja ndio ikabaki yangu, nyingine ikabaki kama yao. Na walikuja Bongo hapa, niliwa connect wakapata show walivyokuja.
Yeah.
Kwa hiyo tukapiga na chupa kabisa. Kwa hiyo video yake pia itatoka.
Okay.
Yeah, maybe kesho tunaweza kuionyesha kidogo.
Okay.
Yeah.
Sawa. Waandishi, kama kuna maswali kwa Omari Nyembo, yeyote mwenye swali anaweza akanyosha mkono tu faster faster. Video vidox.
Ommy, kwanza hongera.
Shukran sana.
Sijui utakuwa umenijibu, lakini kuna ugumu gani katika mojawapo ya sababu ambazo umezieleza kuhusiana na wewe kutokutoa album kwa sababu uliona soko limekuwa.
Kweli.
Kuna ulikuwa yaani hatujaona kuna wengine wanaandikaga ngoma labda alitaka kuitoa mwaka huu aitoe, akuja kuitoa mwaka ujao. Kwenye hii album yako kuna ngoma zozote ambazo ni za kitambo ila umekuja kuziupdate tu kwa sababu umetamani ziwepo kwenye album ama uliwahi kufikiria utakuja kuziweka kwenye album?
Yeah, kuna nyimbo mbili tatu, hizo nyimbo najua hazikosekanaji. Na kwenye album kuna kitu kimoja, sometimes kuna nyimbo ni favorite song kwa msanii. Umeelewa? Inaweza ikawa mashabiki wasiipende, lakini wewe binafsi ukawa unavutiwa nayo. Unajua ni kama nguo, una nguo nyingi lakini kuna ile moja yani hiyo watakuua.
Yeah.
Ushaelewa? Yeah, kwa hiyo katika mazingira ya kawaida ngoma hizo zipo. Nafikiri kuna kama hiyo Ngoloane ambayo iliandikwa pia na Tommy Flavour. Sababu kwenye hii album yangu, to be honest, nimejaribu kuwapa nafasi waandishi. Unajua sasa hivi si umri nao unaenda, vichwa vyenyewe vinachoka. Hawa watoto wapya wanaandika vizuri, vijana wapya wakali. So mimi hata siku zote nawashauri wasanii wenzangu, sio kila mtu unaweza ukawa Mungu amekupa sauti ya kuimba lakini hajakupa kipaji cha uandishi. Ni bora utumie waandishi. Umeelewa?
Yeah.
Kesho na kesho kutwa nyimbo hata ikiwa mbaya pia unajifichia kwenye kivuli cha mwandishi kama muulizeni Tommy Flavour.
Bana, sawa. Swali jingine?
Umeelewa?
Yes brother.
Hongera sana.
Naomba ujitambulishe jina lako na media unayotoka.
Naitwa Frederick kutokea Rich Media.
Sasa
Hongera sana kwanza kwa album yako ya kwanza.
nashukuru sana.
Umezungumza hapo wakati tunaanza kuzungumza kwamba imefika muda sasa umeona ufanye album na wewe uwe mmoja kati ya watu ambao wamefanya album kwenye historia yako ya muziki.
Sasa
Wakimwangalia Ommy Dimpoz na jinsi ambavyo anaachia project kwa sasa, it's like mtu ambaye ameridhika kimafanikio, yani una maisha mengine nje ya muziki ambayo yanakuendesha wewe binafsi. Kwa sasa Ommy unafanya muziki kama kazi yako official au kwa sababu imebaki kuwa passion ya kitu ambacho unakipenda na michakato yako mingine ambayo unaifanya?
unajua mwisho wa siku maisha pia lazima uwe na plan B, na si vibaya ukawa na mkate mwingine wa kukusaidia kusukuma maisha, kwa sababu hatutaki kuridhika kwenye eneo moja. Kwa hiyo naweza kusema kwamba chochote kitakachotokea ambacho kinaweza nikawa nakifanya, hicho kitu nitakifanya, lakini sababu ya kufanya hicho kitu ni kwa sababu kimetokana na kuwa Ommy Dimpoz kama brand. Sasa brand ya Ommy Dimpoz ilitokana na nini? Ilitokana na mziki. Kwa hiyo mimi mziki lazima ni uheshimu na siwezi kuuchukulia kama nafanya fanya tu. Umeelewa? Na ndio maana na invest hata video inaweza ikawa ni nzuri na nini. It's not kwa sababu ya show off, ni kwa sababu ukiniangalia hata labda unaweza kusema yule Ommy Dimpoz wa zamani ambaye alikuwa serious. Ukiangalia wasanii wa kwanza, pengine ni mimi ndo wa kwanza. Sina uhakika kwenye hilo, lakini inawezekana mimi ndo nikawa msanii wa kwanza kwenda kushoot video SA. Na kipindi hicho imagine wakati na hiyo vision ya kusema okay, location labda nibadilishe kidogo location nini, nilikuwa sina hela, yani nimetoka Nimetoka kutoa nyimbo ya Nainai ambayo ndio nyimbo ya kwanza, bado upati shows sana, na deni ya kutoa nyimbo ya pili ndio nataka kutoa baadaye. Nakumbuka nikamfuata Mheshimiwa Zitto Kabwe, kaambia bwana blaza, bwana mfanya lote, niipitisha bakuli yani. Kwa hiyo nakumbuka Mheshimiwa Zitto akanilipia ticket mimi, Mubenga pamoja na Adam Juma, tukaenda South, umeelewa?
Yeah.
Na akanipa na bakshish, bwana, hii itakusaidia ukifika kule, umeelewa?
Ehe. Imeisha hiyo.
Na kurudi boom, watu bwana. Nakumbuka video ya baadaye teaser tu yenyewe ilipotoka ikawa inapigwa kama video kutoka watu walikuwa wanaipiga sana.
Eh.
Kwa hiyo ukiangalia mazingira kama hayo ni kwamba tangia zamani style yangu, ukiangalia video Ndagushima nimeshuti UK for the first time, msanii wa kwanza kushuti UK, nimeenda mimi kushuti Ndagushima. Kaangalia kwenye record utaona 8 au 9 years ago, umeelewa? Kwa hiyo sijaridhika kusema kwamba bana anafanya kwa kuridhika, no, nilikuwa pia najipanga kwenye maisha mengine, kama vile Mungu alinipa mtihani, sauti iliondoka, unategemea ingeondoka moja kwa moja ingekuwaje?
Okay.
Noma sana.
Okay, kwako.
Ehe.
Kama unavyosema sasa hivi kuna mambo mengine ambayo unafanya, usitegemee kitu kimoja.
Yes.
Kwa kile ambacho tunakiona sisi nje, ni vizuri sana kuonyesha, ndio? Na ni moja kati ya okay, funniest.
Sisi Wakongo, sisi kama Wakongo kaka, Mkongo anaweza akawa na chumba kimoja daily anatia suti.
Sawa na pesa. Sawa.
Sisi si unajua sisi Kigoma na Kongo karibu pale, usitishike sana.
Sawa, moja kati ya vitu ambavyo vinaweza kusimamisha muziki pia kwenye package ya msanii huwa ni fedha. Ommy Dimpoz una kama unavyosema inawezekana uko nazo, lakini pia una connection kubwa sana mpaka sasa jinsi ambavyo umekuwa ukifanya muziki wako. Ulitambulisha PKP. Plani zako ziko vipi sasa hivi? Hauoni kwamba ni right time kwako wewe angalau kuwa na wasanii wengine kupa backup?
Yeah, definitely. Kwanza lazima nianze mimi mwenyewe binafsi, alafu mimi sifanyi vitu kwa kukurupuka, labda kwa sababu fulani anafanya na mimi nifanye. Unapomtoa msanii lazima uinvest kama wewe unavyojiinvestia kwako. Yaani kama wewe unashuti video ya milioni 10, basi jitahidi msanii wako at least umemminyaminya ushuti video ya milioni 8. So unashuti video ya milioni 10, msanii wako video ya 700,000. Alafu unasema umeinvest. Kwa hiyo na sitaki kwamba unaingia kwenye unataka kuchukua vijana wengi, weza kuanza na msanii mmoja ukaja mwingine, umeelewa? Unafanya kama kurudisha, kwa maana ile kama give back, lakini pia vile vile ni biashara, umeshaelewa? So unapoingia kwenye biashara lazima uingie kwa miguu miwili. Kwa hiyo mimi mwenyewe napenda kufanya kitu mpaka nione kinafanikiwa, ndo najaribu kuulukia kitu kingine. Ndio maana nilikuwa nasema hata bwana Millard anajua hapa, unaona kama mimi nilifungua agency ya matangazo, kwa hiyo I'm a creative director, na watu wanaona, ukiona matangazo mengi mnaweza kuona ya hususan ya kampuni ya GSM, matangazo yote kampuni yangu ndio inafanya. Kwa katika mazingira ya kawaida pale unahitaji kuconcentrate kwanza, usije ukawa unarukia mambo mengi mengi. Lakini sasa kwa sababu vitu vinaanza kwenda sasa, unaweza kusema okay, sasa hivi na nafasi ya kufanya album, kufanya mziki wakati vitu vingine vinaendelea, then itakuja sasa next year tufanye nani, tufanye record label, tuirudishe PKP. Kwa hiyo ni plani zangu kiukweli za mwakani, lakini nitaanza pengine na wasanii wawili ambao nitamtoa mmoja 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 mmoja, lakini nataka kumtoa kwamba watu wenyewe pia waone investment imefanyika.
Okay. Ulitoa mfano kidogo zamani kwamba ilikuwa ikionekana kama msanii fulani akigundua kwamba mtu kapeleka album kwa Muhindi kule anamwachia kwanza nafasi kwanza, kama anamwachia nafasi kama Professor J ulitoa mfano na nani Mhogo sio wa kwaya. Sasa hivi pia kuna album zimetoka, Harmonize ametoa album yake, Mbosso ameachia EP yake, Songa pia naye ana album, mwingine mtanikumbusha, Nay wa Mitego pia.
Sawa. Nei.
Yeah, ulivyoona hivyo haijakutisha kidogo, haijakufanya urudi nyuma?
Mashabiki wetu ni wale wale, na unajua sasa kitu kimoja, mfano ukifanya kazi kama na hizi record label kubwa, mnakuwa na schedule, kwa maana hata nyimbo inapotoka inabidi uisubmit one month before.
ili wao ndo waweze kuiplug kwenye hizo nani, waandae sijui marketing plan, yaani wana vitu vingi ambavyo wanaweza kufanya, sababu wao wanaamini kwamba nyimbo hii inaweza kufika mbali.
Yeah. Yeah. Mm.
Unajua nyimbo ina mambo ya ajabu sana. Nyimbo ambayo unaitegemea inaweza isifanye vizuri, ile usioitegemea ndio ikafanya vizuri.
Yeah.
Kwa hiyo hizi record label mara nyingi zinakuwa ni kwamba lazima usubmit kitu mapema.
Mm.
Kwa hiyo plani ya albamu yangu kutoka leo sio plani ya leo. Umeelewa?
Yeah.
Ni plani kama ya miezi 6. Yaani unawatumia nyimbo zikikamilika, kuna vitu vingine utatuma, baada hapo ndo wanakuuliza sasa, bwana, unafikiria album tuitoe lini? Wanaangalia na wewe nafasi yako na watakwambia. Mfano kuna miezi ukichagua, mfano ukasema nataka kutoa album mwezi wa 12. Mwezi wa 12 wanakwambia okay, kuna baadhi ya sehemu tunazotakiwa kufanya promotion, watu wote watakuwa wameenda likizo.
Yeah.
Mfano Spotify, Apple Music ni hizo platform, wale watu ambao wanatumika kwenye promotion na nini na nini, wengi wanakuwa wako likizo.
Mm.
Kwa hiyo utainyima nafasi ya albamu yako ya kuwa promoted.
Yeah.